Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. الرجال قوامون على النساء, wanaume ndio wasimamizi wa wanawake. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, kwa sababu ya vile ambavyo alivyofadhilisha Allah wao kwa wao. Wa bima anfaqu min amwalihim, na kwa sababu ya vile ambavyo walivyovitoa wao katika mali zao. Fasalihatu qanitatun, basi wale wema katika wanawake ni wenye kuwatii waume zao. Hafidhatun lilghaib, ni wenye kuhifadhi tupu zao kwa kule kuwa mbali na wanaume zao. Bima hafidha Allah, kwa vile ambavyo alivyohifadhi Allah. Wallati takhafuna nushuzahun, na wale wanawake ambao mnawaogopea kuasi kwao. Fa'idhuhun, basi wapeni mauidha. Wahjuruhunna fil madaji', na wahameni wao katika sehemu za malalo. Wadhribuhun, na wapigeni pia vile vile. Fa in ata'nakum, basi na kama watawatii nyinyi, fala tabghu alayhinna sabila, basi msitafute kwa wao njia ya kuwanyanyasa. Aya hii katika ile aya ambayo inatoa maelekezo kwa wanaume katika kuweza kuishi na wanawake. Ifahamike kwamba arrijalu afdalu minan nisa, wanaume ni bora kuliko wanawake. Arrijalu afdalu minan nisa, jinsia ya wanaume ni bora kuliko jinsia ya kike. Warajulu khairu min almar'a, na jinsia vile vile ya mwanamume ni bora zaidi kuliko jinsia ya mwanamke. Lazima tufahamu hivyo. Na Allah tabaraka wa taala wanaume amewapa mamlaka makubwa sana. Mpaka ukiangalia mitume wote wa Allah tabaraka wa taala na manabii wake wote walikuwa ni katika jinsia ya wanaume. Kwa hiyo wanawake watabaki kwamba wanaongozwa na wanaume, na wala kuna kiongozi mwanamke ambaye atakuwa ni mwenye kuongoza wanaume katika sheria ya Uislamu. Kuna hiyo. La yufliha qaumun wallau amrahum ra'atan, hawatofaulu watu ambao wametawalisha jambo lao kumtawalisha mwanamke. Walirrijali alayhinna daraja, na wana wanaume juu ya hawa wanawake daraja kubwa. Na nususi mbalimbali zilizokuja katika Qur'an kuhusiana na ule ubora na ule utawala kwa wanaume juu ya wanawake. Kwa Allah tabaraka wa taala katika ayatu hii anasema ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, wanaume ndiyo wasimamizi wa wanawake. Bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd, kwa sababu ya vile alivyowafanya bora Allah baadhi yao juu ya baadhi nyingine. Yani Allah tabaraka wa taala amewafanya bora wanaume kuliko wanawake, kwa wanaume ni bora kuliko wanawake. Ai arrijalu qawwamuna ala tawjihi an-nisa, kwamba wanaume ndio wasimamizi juu ya kuwaelekeza wanawake, wa riayatihin, na kule kuwachunga na kuwalea. Bima khassahum Allahu bihi, Kwa vile ambavyo alivyowahusisha wao Allah min khasa'is alqiwamati watafdili, katika yale mambo ambayo ni khasa ya kiusimamizi na yale mambo ya kiubora, mambo ya kiusimamizi ya kiutawala, yani mambo hayo wamehusishwa wanaume kuweza kuyasimamia. Ukiangalia mambo ya ubora, ukija katika upande wa ubora vile vile wanaume kuwa ni bora kuliko wanawake. Wa bima anfaqu min amwalihim, na kwa sababu ya vile walivyovitoa katika mali zao. Na hapa ni pale mwanamume kwamba ikiwa kwamba anataka kuoa, anataka kuingia katika neema ya ndoa. Hii neema ya ndoa ina manufaa katika pande zote mbili, kati ya mwanamume na mwanamke, wote kuna manufaa katika hii ndoa. Lakini sheria inamwambia mwanamume anapooa basi atoe mahari, atoe mali. Antabtaghu biamwalikum, kwa kuwatafuta kwa mali zenu, kama alivyosema Allah tabarak wa taala katika zile aya ambazo tulizozipita jana, muhsinina ghaira musafihin, hali ya kuwa ni wenye kuwaoa si wenye kuwazini na kuwafanyia machafu. Kwa hiyo miongoni mwa ubora waliopata wanaume ni kwa sababu wanatoa mali mahari wakati wanapowaoa wale wanawake. Hii ni fadhila waliopewa wanaume, na ndio asili katika kutoa kati ya mwanamume na mwanamke. Mume anapompa mke, huo ndio wanaume, sio mume ape yeye na mke. Utokee kwamba huna tu, hayo nao ni mambo mengine, ni masala mengine. Lakini kama unacho, fahari ya mwanamume ni kumpa mke, na ndio maana amewekwa mahari, yamewekwa mutaa, mutaati talaq zile kutoka nyumba, sawa, zote zile ni fadhila kwa mwanamume. Si kwamba wewe ikiwa kwamba unatoa matumizi waona kwamba waonelewa. Ukiambiwa leo hapa mambo, leo hapa hali si ngumu, hapana mkaa, sasa mafuta yamekwisha, unga ngano umekwisha, yani hapa nyumba ni nyeupe, waanza kushika kichwa namna hii, waona waonelewa. Hapana, hiyo ndio fadhila yako wewe mwanamume. Wa bima anfaqu min amwalihim, na kwa sababu yani huo ubora waliopata wanaume ni kwa sababu vile walivyovitoa katika mali zao. Ay wa bima a'tawhunna min almuhuri wan nafaqat, na kwa sababu vile ambavyo walivyowapa wao katika mahari. Yani mwanamume anapooa toa mahari, fadhila hii walikokuwa nao mwanamume. Wan nafaqat, na katika posho. Nafikia asubuhi asubuhi ukiamka tu watakao uache hela, unayo toa. Sawa, hii ni fadhila, uone kwamba hii ni fadhila Allah amenipa. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha, fadhila hii. Fasalihatu qanitatun, Allah anasema, na wale wema katika wanawake ni wale watiifu, manake ni wale wenye kuwatii waume zao, ndio wanawake wema hao. Mke mema ni yule mwenye kumtii mumewe, akiamrisha anatii, sawa, akisema mume amsikiliza, huyu ndio mke mwema. Sawa, mume akigomba huwa yeye anakuja chini, anatulia, anakuwa mpole, anajishusha. Huyu ndio mke mwema ambao anakusudiwa katika sheria. Sio mke ukisema naye asema. Wenyewe maneno kwambia cha cha ng'ombe liwalo na liwe, bado hajafikia katika sifa hii. Fasalihat, basi na wale wanawake wema, qanitatu, ni wale watiifu, ni wale wenye kuwatii na kuwasikiliza waume zao. Sheikh wangu anasema fasalihatu almustaqimatu ala shar'i llahi minhun, na wale wema ambao ni wenye kunyooka juu ya sheria Allah katika hawa wake, mutiatu lillahi ta'ala, ni wale wenye kumtii Allah aliyakuwa ametukuka, wal azwajihin, na wale waume zao. Hawa ndio wanawake wema. Hafidhatun lilghaib, ni wenye kujihifadhi kwa kuwa mbali waume zao. Yani hata kama mume wake yuko mbali naye mke huyu, basi huwa anahifadhi Kiwiliwili chake, na vile vile anahifadhi mali ya mume wake na anahifadhi nyumba yake kiujumla. Hamfanyii khiana kwa kuwa naye mbali, hamfanyii khiana. Si kwamba mume ametoka na kutafuta riziki katika mambo ya kibiashara na mke naye atoka. Hawa sio wanawake wema ambao wanakusudiwa katika hii aya. Hafidhatun lilghaib, wenye kuhifadhi, manake wenye kujichunga na kujihifadhi lilghaib, kwa kule kuwa mbali wanaume zao. Bima hafidha Allahu, vile alivyohifadhi Allah. Bimaana hafidhati likulli ma ghab an ilmi azwajihin, manake ni wenye kujichunga na kujihifadhi kwa kile ambacho kilichokuwa mbali ikawa hawakijui waume zao. Manake hajui chochote kinachojiri huko, yeye anajichunga na kujihifadhi. Kama pana jambo hili siwezi kulifanya, namuogopa Allah kisha mume wangu. Jambo hili siwezi kulifanya, namuogopa Allah kisha huyu alioneka hapa. Bima hafidha Allahu, kile ambacho alichokihifadhi Allah. Wallati takhafuna nushuzahun, na wale wanawake ambao mnawaogopea kuasi kwao. Ai wallati takhshawna minhun, na wale wanawake ambao mnawaogopea katika wao tarafuahun, yani kule kujikweza, kutaka ule ujuu, an ta'atikum, na wakaacha kuwatii nyinyi. Kuna wanawake hao huwa hawako tayari kuwasikiliza waume zao, na kuasi waume zao ni jambo la kawaida tu kwa wao. Hii inaitwa nushuz, sawa, yani kutoka katika taa ya mume wake. Mraatun nashiza, mke ambaye ametoka katika taa ya mume wake. Sasa Allah tabarak wa taala anatoa maelekezo katika hii aya, anasema wallati takhafuna nushuzahun, na wale wanawake ambao mnawaogopea kule kuasi kwao. Yani wameona kabisa kwa mwanamke huyu hivi, huu mwana anakwenda nao huyu hayuko tayari kunisikiliza kama mimi, kama vile kuwa ni mimi mume wake, hayuko tayari katika hilo. Allah anasema fa'idhuhun, basi wapeni mauidha, waonyeni wao. Manake kaa naye chini, mpe nasaha. Hii ni hatua ya kwanza kabisa, almauidha. Manake hapa Allah anataja zile maratib, yani zile daraja na marahili, zile hatua. Hatua ya kwanza kwanza unakaa naye chini, unampa nasaha. Ad-dinu nasiha, sio dini ni nasaha. Unamweleza jambo hili halifai, jambo hili sio zuri, mwanamke wa Kiislamu atakuwa awe hivi na hivi na hivi, ajiepushe na haya na haya, afanye hivi. Na ukifanya haya, kwanza unamridhisha bwana wako na unapata malipo kwa Mola wako, sawa sawa, na pia utaweza kuitunza na kuithamini ndoa yako. Nasaha nampa kwa na huu ndio ni uongozi ambao unakusudiwa. Kae chini umpe nasaha. Hatua ya kwanza, si kama amefanya mukhalafa mwanamke mbio kabisa anza kumenyana naye, mmetiana roba, sawa sawa, tiana ngumi kweli kweli mjumbani. Hapana. Kwanza na fatwa hii, hatua ya kwanza kwanza nakuja almauidha, ndio ahlul ilm wanaosema fa'idhuhunna, basi wapeni mauidha, waonyeni hao. Hatua ya pili, wahjuruhunna fil madaji', na wahameni wao katika malalo. Hii maana yake kwa kwamba ukimpa mauidha bado, yani bado haelewi, hajasikia yale ambayo unamueleza, unaweza kuchukua hatua ya pili ya kumuhama, alhajr. Na kule kumuhama usihame nje ya nyumba, kama alivyosema ndio sallam, wala tahjur illa fil bait, na wala usihame isipokuwa pale pale nyumbani. Unaweza kumuhama ndani ya kitanda, amelala pamoja, lakini umemuhama. Unaweza ukampa mgongo tu, ikawa angalia kwenye ukuta, au sivyo? Jamani, kuna mambo mingi sana humu nyumbani, tayari umemuhama. Mke ambaye ni mwenye kumwogopa Mola wake, ili litamtia wasiwasi, litamhuzunisha. Sasa upate mke ambaye yeye ala ajali, ndio shampa muda achukue simu mwenyewe achezea na mnaangalia tu mambo ya mitandao, alafu huko acheka. Wewe waumia huko, yeye mwenzako acheka. Ameingia katika inaitwaje ile FB ile FB, ameingia katika FB, alafu sasa kuna mtandao wa kisasa inaitwaje ule? TikTok yule. TikTok ndio finika ile. FB yenyewe subiri bwana. TikTok ile.
Na dunia yote iko hapo, wala na wasiwasi. Unaweza kumwama pale pale chumbani, maana ukatoka kwenye kitanda ukalala chini kama waweza, lakini uje upambane na mbwa. Uko sawa? Au unaweza kutoka chumba hicho ukasema tukaenda chumba chingine, lakini ndani ya nyumba mwanamke mwenye dini atahofia katika hili, litamtia huzuni, atajirudi. Hii ni hatua ya pili. Wahjuruhunna fil madaji wadribuhun, na watandikeni, wapigeni. Sasa hii ni hatua ya tatu ambayo Allah tabaraka wa taala ameiweka katika utaratibu huu. Ikiwa amekuja katika mauidha haelewi, umemuhama haelewi vile vile, bado unapiga bakora. Ad-darbu ghairu mubarrih, pigo ambalo si lenye kuumiza wala si lenye kumpapasa papasa, pigo la kati kwa kati. Wala tadribu alwajh, na wala usipige kwenye uso. Sasa ukajifanya wewe ni champions. Sasa kwa sababu katika hizi ngumi zetu hizi, ngumi za uso ndio zenye pointi ambazo ndio zimeharamishwa katika sheria. Ukipiga kwenye mbavu kuonekana hujafanya chochote, lakini mara umepiga ngumi ya jicho, wala watu ndio wanaandika le majaji namna hiyo. Ngapi hiyo? Hiyo 40. Ukipiga ngumi ya shavu utapiga makofi. Ndio maana mambo mchezoni haramu. Miongoni mwa haramu ni kama vitu kama hivi. Usimpige usoni, maana usimpige sehemu za hatari. Sawa? Lakini unamtandika, unampiga, unamtandika lile pigo ambalo litaweza kumtia adabu, sio la kumdhuru. Hii ni hatua ya mwisho kabisa, adharb. Ahlul ilm wanasema wadribuhun, sawa sawa, na watandikeni hawa wanawake, manake wapigeni. Tuko sawa? Darban la darara fihi, pigo ambalo hapana madhara ndani yake. Fa in ata'nakum, bas na kama watakutiini, manake kama watawatii nyinyi, manake wakarudi, akakuomba msamaha, akakiri kwamba amefanya makosa, akakubembeleza. Sawa sawa, Fala tabghu alayhinna sabila, basi msitafute kwa wao njia ya kuwanyanyasa. Ikawa sasa kashakuomba msamaha, yameshakwisha, ikawa sasa wewe sasa uanza kumfanyia miamala migumu, sasa fule amri kuna mbele, alafu anza kujisifu, mimi pale kwangu si mimi sitaki masiara mimi, tia adabu mpaka mwenyewe atashika adabu yake. Haya maneno haya yajenga chuki, yajenga chuki. Fahdharu dhulmahun, jitahadharini na kuwadhulumu hao. Inna Allaha kana aliyan kabira, hakika Allah awe aliyan, yuko juu, kabira, na ni mkubwa Allah tabaraka. Nini maana maneno haya, inna Allaha kana aliyan? Kwamba kila utakajifanya wewe mkubwa kwa yule mwanamke, kwamba wewe umekuwa mkubwa, umepewa mamlaka, umshindi Allah tabaraka. Kila ulivyokuwa kwamba uko juu kuliko yeye, kuliko mwanamke, umshindi Allah tabaraka wa taala. Uogope hivyo kwamba haya mamlaka nimepewa kwa aliyokuwa juu zaidi kuliko mimi kwa huyo mwanamke, na mamlaka nimepewa kwa aliyokuwa mkubwa zaidi kuliko mimi kwa huyo mwanamke. Kwa hiyo ukifikiria lazima ujishushe. Ndio maana anasema Allah, inna Allaha kana aliyan kabira, maana wewe sio mkubwa, mkubwa ni Allah, wala wewe huko juu kama unavyojiona. Sababu kuna wanaume wengine yana kwamba sisi bana, sisi ndio kila kitu, nyinyi wanawake nyinyi mtaka mtusikize sisi. Sawa, huo ukubwa umepewa na nani? Na huo ujuu nani amekupa? Inna Allaha kana aliyan kabira, hakika Allah tabaraka wa taala awe aliyan, yuko juu, kabira, na ni mkubwa vile vile. Wa in khiftum shiqaqa bainihima, na kama mtaogopea enyi mawalii ugomvi kati yao, fab'athu hakaman min ahli, basi pelekeni hakim kutoka katika upande, kutoka katika jamaa zake huyo mwanamume. Wa hakaman min ahliha, na hakim na kiongozi, min ahliha, kutoka katika jamaa zake huyo mwanamke. In yurida islaha, na wakikusudia hao mahakimu hao islahan, kutengeneza, yuwaffiqillahu bainahuma, atawafikisha Allah kati yao. Inna Allaha kana aliman khabira, hakika Allah hakuacha kuwa alima, ni mjuzi mno, khabiran, na ni mwenye kujua habari. Aya hii inazungumzia kwamba ikiwa sasa ugomvi umeshatokea na umeshtad, Sawa, huyu ni mkali na huyu naye ni mkali, huyu ana yake na huyu naye ana yake. Lazima tupate kitu kinaitwa sulhu. Wasulhu khair, manake wasulhu khairu min alfaraq. Hapa lazima patikane sulhu, kusuluhisha. Lakini suluhu yenyewe itapatikana vipi? Lazima atafutane mmoja katika upande wa mume na mwingine apatikane katika upande wa mke, wakae na wale watu waweze kuwasuluhisha. Sio wale mahakimu kutoka upande mmoja tu, yaani mahakimu kutoka upande wa mke tu au mahakimu kutoka katika upande wa mume tu. Lazima ule hakimu atakayesuluhisha ugomvi huo, mmoja atakuwa katika upande wa mke, mwingine katika upande wa mume, wakae pamoja na wale wahusika wenyewe, watu waanze kuyazungumza yale maneno. Allah tabarak wa taala anasema kwamba in yurida islahan, kama watakusudia hawa mahakimu kutengeneza, kwamba lengo lao ni kutengeneza hii ndoa iendelee, yuwaffiqillahu bainahuma, Allah atawafikisha kati yao. Ama ikiwa kila mmoja kaja na akili yake, huyu upande wa mke, huyu akwambia mimi akifika kule nitamwambia mwache, ndio msimamo wetu. Jamani, tumeelewana vizuri hapa eh? Ndio. Sawa sawa. Na huyu naye upande wa mume bwana, usikubali kufanya mjinga wewe. Mwanamume wewe mjinga. Mbona umekumba kumba wewe namna hiyo? Kaza. Usisumbue namna hii. Kama ifanya nini mwache, achana naye. Na ndio maamuzi yaliokuja hapo. Hapa kuna tena islahi. Nitasema lakini ndani ya kila mmoja na misimamo yake. Lazima kwamba kila mmoja kwamba lengo lake ni kuleta sulh katika ile ndoa. Sawa sawa. Wa in khiftum shiqaqa bainihima, na kama mtawaogopea enyi mawali, ayuha alawliya, shiqaqa bainihima, ugomvi kati yao, ay wa in alimtum ya awliya az-zawjayn shiqaqa bainihima, kama mtajua enyi mawali wa pande zote mbili hawa za hawa na ndoa wawili yani, shiqaqa, mtakapojua ugomvi bainahuma, kati yao, yuaddi ila alfaraq, tena ugomvi ambao unapelekea kufarikiana, watu wametubuana kweli kweli, mke adai talaka. Ndio kuna ugomvi unaweza kawaka pale ndani mpaka unaweza kutamani kwamba sasa hii hapa hii ni automatic, yani hii kwamba ni automatic waka nyumba kweli kweli, ukitoka ile asubuhi unaweza kusema peke yako, kutoka hapo unapotoka mpaka unafika zungumza peke yako namna hiyo. Ukisikia simu ita roho kupasuka. Pasuka. Kuna message imeingia namna roho ya kwenda mbio. Iko sawa? Fikia hatua hiyo. Allah anasema fab'athu hakaman min ahlihi, basi pelekeni hakim msuluhishaji min ahlihi, katika jamaa zake huyo mwanamume, wa hakaman min ahliha, na hakim na msuluhishaji kiongozi min ahliha, katika jamaa zake huyo mwanamke. In yurida islaha, kama watakusudia viongozi hao kutengeneza ndoa, wafiqillahu bainahuma, atawafikisha Allah kati yao. Ay fa arsilu ilayhima hakama, bas pelekeni kwa wao hakim adlan, muadilifu, min ahli zawj, anatoka katika jamaa wa mume, wa hakaman adlan min ahli zawja, na vile vile hakim mwadilifu katika upande wa mke, liyandhura, ili wapate kuangalia, wayahkuma bima fihi almaslaha lahuma, na ili wapate hukumu, wapate kuhukumu kile ambacho ndani yake kuna maslahi kati yao wawili. Yawezekana kule kuendelea na ndoa kuna maslahi, na inawezekana pia kuto kuendelea na ile ndoa ndio kuna maslahi. Kwa hiyo ufupi kuangalia maslahi zaidi katika lile jambo. Jamani, tuko sawa? Hili ndio linalotakiwa, hili ndio linalotakiwa. Inna Allaha kana alima, hakika Allah hakuacha kuwa ni mjuzi, khabiran, ni mwingi wa kujua habari. Maana Allah ni mwenye habari nyingi. Sawa, kuonyesha kwamba yale mazungumzo yote mtakayozungumza pale Allah anajua kweli uko wapi. Huyu mke atakapozungumza mazungumzo yake, huyu mume na hawa mahakimu watakazungumza, Allah anajua kwamba wao wanakusudia kitu gani. Khabira, na ni mjuzi kwa yale aliyojificha katika nafsi zao, kwa maana khabira. Waabudu llaha wala tushriku bihi shay'a, na muabuduni Allah na wala msimshirikishe yeye na chochote. Waabudu llaha, na muabuduni Allah, wala tushriku bihi shay'a, na wala msimshirikishe yeye Allah na chochote. Bimaana waabudu llaha wanqadu lahu wahda, na muabuduni Allah na mfuateni yeye hali ya kuwa peke yake. Wala taj'alu lahu sharikan, na wala msimjalie yeye Allah mshirika fi rububiyya, katika ule ubwana, wal ibada, na katika ibada.
Wabilwalidaini ihsanan, na wafanyieni wema wazazi wawili. Bimaana wa ahsinu ila alwalidain, na wafanyieni wema wazazi wawili. Wa addu huquqahuma, na vile vile zitekelezeni haki zao, haki za wazazi wawili. Kwa sawa, maana yake baada ya taa ya Allah tabarak wa taala, taa inayofuatia ni kuwatii wazazi wawili. Wabidhil qurba, na yule mwenye udugu, manake na haki za wale wenye udugu. Wa huquq alaqrabin, na haki za wale wenye udugu pia. Waljari aljunub, sawa. Wabidhil qurba, na kwa yule mwenye udugu. Waliyatama, na mayatima vile vile wafanyeni wema. Sasa waliyatama, na mayatima. Walmasakin, na vile vile maskini wale wenye kuhitajia watakuwa muwafanyie wema. Waljari dhil qurba, na jirani mwenye udugu, yani ni jirani lakini ndugu yako pia vile vile. Huyu ana haki mbili. Kwanza huyu ana haki ya ujirani, vile vile ana haki ya udugu. Sawa. Haki ya tatu manake ana haki ya Uislamu, ni Muislamu mwenzako pia, ikiwa ni Muislamu mathalan. Tuko sawa? Naam. Waljari dhil qurba, na vile vile wafanyieni wema yule jirani, mfanyie wema jirani mwenye udugu. Manake alladhi bainahu wa alladhi bainaka wa bainahu qaraba, ni yule jirani ambaye kati yako wewe na kati yake yeye pana udugu. Sawa eh? Waljari aljunub, na yule jirani wa mbali, manake jirani ambaye asiokuwa ndugu yako, ndio aljari aljunub alladhi laysa bainaka wa bainahu qaraba, ni yule ambaye hapana kati yako wewe na kati yake yeye udugu wote, wanaitwa waljari aljunub. Na jirani wa mbali ambaye hana udugu na wewe pia, huyo atakuwa mfanyie wema. Unaishi na jirani lakini jirani yule si ndugu yako, utakuwa mfanyie wema kwa ule wema wa jirani, kama alivyosema Mtume sallam, mazala Jibrilu yusini biljari hatta dhanantu annahu sayuwarithu, au sio bwana? Naam. Wasahib biljambi, na ule rafiki wa pembeni, rafiki wa ubavuni, yani ule ambaye rafiki yako uko naye, kama mimi hapa na shekhe wangu Sheikh Qasim, kwani nifanyie wema huyo, yeye anifanyie wema, mimi vile vile naye anifanyie wema, sawa. Wasahib biljambi, na ule rafiki wa pembeni. Wabni sabil, na msafiri pia akiwa afanyiwe ihsan. Walmusafiri almuhtaj, na ule msafiri mwenye kuhitajia. Wama malakat aymanukum, na wale ambao imemiliki mikono yenu, maana katika watumwa hapa nakusudia walmamalik, na wale watumwa wenye kumilikiwa. Min fitiyanikum, katika wale watumwa wenu. Wafatayatikum, na wale wajakazi wenu, awe ni mtumwa au ni mjakazi, unamiliki wewe, utakuwa mfanyie wema, mfanyie ihsan. Inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura, hakika Allah hampendi yule ambaye aliyekuwa mukhtalan, ni mwenye kibri, mwenye kujivuna, ay mustakbira, fakhura, mwingi wa kujifakharisha. Inna Allah, hakika Allah, sawa, la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura, hampendi yule aliyekuwa ni mwenye kibri, ni mwenye kujifakharisha, mwingi wa kujifakharisha, pendi mtu huyo. Ay inna Allah ta'ala la yuhibbu almutakabbirina min ibadihi, hakika Allah hawapendi wale wenye kutakabari katika waja wake. Almuftakhirina ala nnas, wale wenye kujifakharisha katika watu, manake wale wenye kujifakharisha kwa watu, wajiona bora, kujifakharisha. Mtu Allah tabaraka huwa taala huwa hawapendi watu kama hao. Alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bilbukhl, wale ambao yabkhalun, wanafanya ubakhili. Wayamuruna an-nasa bilbukhl, na wanawaamrisha watu kufanya ubakhili. Wayaktumuna ma atahum Allahu min fadli, na wanaficha vile ambavyo alivyowapa wao Allah katika fadla, maana katika fadla zake. Wa'atadna lilkafirina adhaban muhina, na tumewaandalia makafira adhabu yenye kunyongesha. Hapa tunazungumzia wale Mayahudi, sawa sawa, na wenye kufanana na hao ambao wanafanya ubakhili, sawa. Na hizi katika sifa za Mayahudi na wanafiki, sawa. Alafu vile vile wanaamrisha watu katika ubakhili, na ni sifa mbaya. Albukhlu sifatun madhmuma, sawa sawa. Ubakhili ni sifa mbaya, sifa yenye kusifiwa, sifa mbaya kabisa. Alafu wanaficha vile ambavyo Allah alivyowapa wao katika fadla, maana katika ilmu, ficha ilmu hawa.
Na neema za Allah tabaraka wa taala mbalimbali alizowapa. Hawa ni Mayahudi na wanafiki na wenye kufanana na watu kama hawa. Alladhina yabkhalun, wale ambao wanaofanya ubakhili. Wayamuruna an-nasa bilbukhl, na wanaoamrisha watu ubakhili. Wayaktumuna ma atahum Allahu min fadli, na wanaficha vile ambavyo alivyowapa wao Allah katika fadhila zake. Waatadna lilkafirina adhaban muhina, na tumewaandalia makafira adhabu yenye kunyongesha. Ay alladhina yamtani'una anil infaqi wal ata, wale ambao wanaojizuia kuacha kutoa, wala ata, na vile vipawa, mimma razaqahumullah, katika vile ambavyo tulivyowaruzuku wao, wanaacha kutoa, hata kutoa. Wayamuruna ghairahum bilbukhl, na wanawaamrisha wenzao, watu wengine wasiokuwa wao, wanawaamrisha kufanya ubakhili. Wayajhaduna ni'ma Allahi alayhim, na wanakanusha neema za Allah zilizopo kwa wao. Wayakhfauna fadlahu wa ataa, na vile vile wanaficha ubora wake na vipawa vyake Allah tabaraka wa taala alivyowapa. Wa a'dadna liljahidina, na tumewaandalia wale wenye kukanusha adhaban mukhziya, adhabu yenye kufedhehesha. Walladhina yunfiquna amwalahum, na wale ambao wanaotoa mali zao riaa nnasi, kwa ajili ya kujionyesha kwa watu. Na hawa ni wanafiki. Wala yu'minuna billahi wala bilyawmil akhir, na wala hawamwamini Allah wala hawaiamini siku ya mwisho, kwamba watu watakuja kukutana na kukusanywa katika mahali pamoja. Waman yakun ash-shaytanu lahu qarina, na yoyote atakayekuwa shaytani ni rafiki yake, fasaa qarina, basi ni rafiki mbaya huyo. Sawa, hawa nao pia vile vile ni wanafiki hawa na wenye kufanana na watu kama hawa. Walladhina yunfiquna amwalahum, na wale ambao wanaotoa mali zao riaa nnasi, kwa ajili ya kujionyesha kwa watu. Sawa. Wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, na wala hamuamini Allah wala hawaiamini siku ya mwisho. Waman yakun ash-shaytanu lahu qarina, na yoyote atakayekuwa shaytani ni rafiki yake, ni rafiki yake katika kumsikiliza na kumtii. Shetani akitaka pete amnunulia, ndio rafiki huo. Shetani akitaka shuka amkatia, rafiki huyo. Shetani ataka mbuzi amtafutia mbuzi amfugia. Shetani ataka ndege, sababu wale mashetani walivyokuwa mabaradhuli wenyewe wale kuku waita ndege. Sawa, ataka ndege maana yake kuku atafutiwa, ndio shamfanya rafiki huyo. Allah tabaraka wa taala anasema fasaa qarina, basi rafiki mbaya ni huyo shetani. Wa'atadna hadha al'adhab, na tumeiandaa adhabu hii kadhalika namna kama hivyo, hiyo adhabu ni kufedhesha yani. Lilladhina yunfiquna amwalahum, kwa wale ambao wanaotoa mali zao riaan wa sum'a, kwa ajili ya kujionyesha na kusikika. Wala yusaddiquna billahi, na wala hawamsadikishi Allah i'tiqadan wa amalan, kwa kuitakidi wala kwa kufanya amalan, wala kwa kufanya kazi, manake kwa kuyafanyia kazi yale ambayo Allah ameamrisha. Wala bil yawmil qiyama, sawa, wala hawaisadikishi ile siku ya kiyama. Wa hadhihi al-a'malu sayyi'a, matendo haya mabaya haya, mimma yad'u ilaiha ash-shaytan, ni katika matendo ambayo anayalingania kuwalingania watu shaytani. Waman yakun ash-shaytanu lahu mulazima, na yoyote ambaye atakuwa shaytani ndio mwenye kulazimiana naye katika mambo yake, fabisa almulazim walqarin, basi mbaya ule mwenye kulazimiana naye na mbaya ule rafiki mwenye kuongozana naye ni shaytani. Wa madha alaihim, na wana nini wao? Sawa, wa madha alaihim, na wana nini wao? Lau amanu billahi wal yawmil akhir, lau kwamba wangelimwamini Allah na siku ya mwisho. Yani kama vile Allah angesema kwamba na watafanya nini kwani hao, lau kama wangelimwamini Allah na siku ya mwisho. Wa anfaqu mimma razaqahumullah, na wakatoa vile ambavyo aliwaruzuku wao Allah. Wa anfaqu, na wakatoa, mimma, katika vile ambavyo razaqahumullah, Allah amewaruzuku wao. Wa kana Allahu bihim alima, na amekuwa Allah kwa wao ni mjuzi. Yani kana kwamba Allah aulizwa kwamba kwani watafanya nini? Lau kwamba watamwamini Allah watafanyaje kwani? Sawa? Ndio.
Yani kama mtu unamwambia, kwani wewe lau kwamba utakwenda kule, sawa, kule mahali nilikuagizia, lau kwamba utakwenda, kwani utakuwaje? Utabadilika? Utakuwa kinyonga? Ndio anachokusudia Allah tabaraka wa taala hapa. Wa madha alayhi, kwani watafanya nini wao? Wana nini wao? Lau amanu billahi wal yawmil akhir, lau kwamba watamwamini Allah na siku ya mwisho, watafanya kitu gani? Watabadilika wapi? Watatoboka sehemu gani katika viwiliwili vyao? Wa anfaqu wal yawmil akhir, na siku ya mwisho, manake wakamwamini Allah na wakaiamini siku ya mwisho. Wa anfaqu mimma razaqahumullah, na wakatoa katika vile ambavyo Allah amewaruzuku, amewapa, wakavitoa kwa ajili ya Allah. Watafanya kitu gani? Wakana Allahu bihim alima, na hakuacha Allah kwa wao ni mjuzi, maana anawajua. Sheikh anasema wa ayu darar, ni madhara gani yalhaquhum, yatakawapata wao, lau saddaqu billahi wal yawmil akhir. Unaona, lau kwamba watamsadikisha Allah na siku ya mwisho, madhara gani ambayo atakawapata wao? Wa anfaqu mimma a'tahum Allah, na wakatoa katika vile ambavyo Allah amewapa wao, bihtisabin wa ikhlas, kwa kutarajia malipo na kutakasania. Wallahu ta'ala alimun bihim wa bima ya'malun, Allah tabarak wa ta'ala ni mjuzi kwa wao na kwa vile ambavyo wanavyovitenda. Wasayuhasibuhum ala dhalik, Allah atakwenda kuwahesabu juu ya hayo. Inna Allaha la yadhlim mithqala dharra, hakika Allah hatomdhulumu mtu wizani wa sisimizi, wizani wa mdudu chungu. Wa in takun hasanatan, na kama itakuwa ni jema hilo, yudhaifaha, ataliongeza jema hilo. Wa yu'ti min ladun, na atampa kutoka mbele yake. Wa yu'ti, na atampa yeye, min ladun, kutoka mbele yake, kutoka mbele yake Allah, ajran adhima, atampa malipo makubwa kabisa. Yani hata kama ni jema ambalo mfano wa sisimizi wa mdudu chungu mtu alolifanya kwa ajili ya Allah, basi Allah atamzidishia, atamuongezea katika malipo na atampa malipo aliyokuwa mazuri. Toa, maanake kama vile kwamba wewe toa hata kama ni kidogo kwa ajili ya Allah, hata kama ni 50, ni 100, toa. Inna Allaha la yadhlim mithqala dharra, hakika Allah hadhulumu, hatomdhulumu yoyote ule wizani uzito wa sisimizi, uzito wa mdudu chungu, Allah hatomdhulumu mtu. Wama rabbuka bidhallamin lilabid wama yadhlimu rabbuka ahada, sio? Naam. Wa in takun hasana, na likiwa ni jema, manake ikiwa huo wizani wa mdudu chungu ukiwa ni jema ndio alilolifanya, yudhaifa, Allah ataliongeza, atalizidisha. Wa yu'ti min ladun, na atampa yeye kutoka mbele yake ajran adhima, malipo yaliyokuwa makubwa kabisa. Allah anasema inna Allaha ta'ala la yanqusu ahadan min jazai amalihi miqdara dharra, hakika Allah hatompunguza na kumpunguza na kumpunja yoyote katika malipo ya matendo yake, japo ni kile kiasi cha mdudu chungu alichokifanya. Wa in takun zinatu dharra, hata kama itakuwa ule wizani wa mdudu chungu hasana, njema moja, fa innahu subhanahu yazidu, Allah atalizidisha, wa yukthiruha, na atalifanya kingi, lisahibiha, kwa ule mwenye kulifanya, wa yatafaddal alayhi bilmazid, na atamfadhilisha yeye kwa kumpa nyongeza ziada. Fayutihi min indihi, na atampa yeye Allah kutoka mbele yake thawaban kabira, wa huwa aljanna, malipo yaliyokuwa makubwa kabisa nao ni pepo. Fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid, basi itakuwaje pindi tutakapoleta katika kila umma shahidi, katika kila umma tutakapoletea shahidi wake. Wa ji'na bika ala haulai shahida, na tukakuleta ya Muhammad juu ya hawa shahidan, hali ya kuwa ni shahidi. Na kuwaje siku hiyo? Hii miongoni mwa zile aya ambazo zilizomliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja katika riwaya ya Abdullah bin Mas'ud. Mwambia Ibn Mas'ud amsomee Qur'ani. Abdullah bin Mas'ud akamwambia, vipi nikusomea ya Rasulullah, na Qur'ani ndio inateremshwa kwako wewe. Sasa mimi huwa napenda kusikiliza kisomo, kusikiliza Qur'ani kutoka mtu mwingine, nisomee Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud akaisoma sura hii. Alipofika katika aya hii, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, hasbu, tosha hapa patosha. Ghafla anamuona Mtume sallallahu macho yake yanabubujika na machozi. Fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid, Basi itakuwaje pindi tutakapomleta katika kila umma shahidi, tukamleta wajina bik, na tukakuleta wewe Muhammad ala haula, dhidi ya hawa, shahidan, hali ya kuwa ni shahidi. Ay fa kaifa yakunu halu nnasi yawm alqiyama, basi vipi itakuwa hali ya watu siku ya Kiyama? Idha jaa Allahu min kulli ummatin birasul, pindi atakapomleta Allah katika kila umma mjumbe wake, ili apate kushuhudia kwa yale ambayo imetenda umma huo. Na Allah atakapokuleta ya Muhammad, litakuna shahidan ala ummatik, ili uwe ni shahidi juu ya watu wako, sawa eh? Alafu ala rusul, na juu ya mitume mingine pia. Yaumaidhin, siku hiyo, yawaddu alladhina kafaru wa asaw rasul, watatamani wale ambao waliokufuru na wale waliomuasi mtume, lau tusawa bihimul ardh, lau isawazishwe kwa wao ardhi, lau ifanye sawa kwa wao ardhi, manake kwamba wasawazishwe pamoja na ardhi. Wala yaktumuna Allaha haditha, na wala hawatomficha Allah mazungumzo yoyote. Hakuna mazungumzo yote ambayo atakayezungumza mwanadamu akamficha Allah, kila kitu Allah anakijua. Yaumaidhin, siku hiyo, yawaddu alladhina kafaru, watatamani wale ambao wamekufuru, waasau rasul, na wale waliomuasi mtume sallallahu alayhi wasallam, lau tusawa bihim al-ard, lau isawazishe nao, manake lau isawazishe pamoja na wao ardhi, yani wao na ile ardhi isawazishwe, manake lau watamani kwamba wao wafe wapotee kabisa katika maeneo yale, sawa eh? Wala yaktumuna Allaha haditha, na wala hawatomfichia Allah mazungumzo yoyote. Tuko sawa? Yauma yakunu dhalika, siku itakapokuwa hivyo, yatamanna alladhina kafaru billahi ta'ala, watatamani wale ambao waliokufuru, waliomkufuru Allah tabarak wa taala, wa khalafu rasula, na wakamkhalifu mtume, walam yuti'uhu, na wala wasimtii, lau yaj'alahum Allahu wal arda sawa, lau awafanye wao Allah na ardhi sawa sawa, manake awasawazishe wao na ardhi. Fayasiruna turaban, manake wao ni michanga, hata la yub'athu, mpaka wasifufuliwe wao. Ndio ile lau tusawa bihim al-ardh, lau isawazishe pamoja nao ardhi, yani Allah sawasawa aifanye ardhi na wao wote iko sawa sawa, flat, wote ni michanga, ardhi ni michanga, nao vile vile Allah ageuze kuwa ni michanga, ili wasifufuliwe tena, wakaweza kusimamishiwa kwa wale ambao walikuwa wakiyafanya huko duniani. Tutamani hivyo, sawa eh? Wala yaktumuna Allah hadithan, wala hawatomfichia Allah chochote sawa katika mazungumzo yaliyokuwepo katika nafsi zao. Ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao mlioamini, ay saddaqu billahi wattaba'u rasula, ambao walamsadikisha Allah na wakamfuata mtume wake. Wala taqrabu salata wa antum sukara, msikurubie swala hali ya kuwa nyinyi ni walevi, melewa. Ay la taqrabu salata wala taqumu ilaiha hala sakri, na wala msisogele, manake msikurubie swala na wala msisimame kuielekea hiyo swala hali ya kuwa nyinyi mmelewa. Hata ta'lamu ma taqulun, mpaka mjue yale ambayo mnaoyasema. Bimaana hata tumayizu wa ta'lamu, mpaka muweze kupambanua na mjue ma taquluna, yale ambao mlikuwa mkiyasema muyajue. Sheikh anasema waqad kana hadha qabla at-tahrim al-qati lilkhamri, hakika ilikuwa hukumu hii ni kabla ule uharamu wenye kutinda, uharamu ambao ni wenye kukata kabisa, lilkhamri, kwa kule kuharamishwa pombe, fi kulli hali, katika kila hali. Yani kwamba ile pombe kutokana na Waarabu walipokuwa wamezama katika ulevi huu, Allah tabarak wa taala aliharamisha hii pombe hii kwa Waarabu istidrajan ay tadrijiyan, kidogo kidogo, sawa. Manake aya hii inawakataza wale walevi kwamba wasinywe pombe hali ya kuwa katika swala, wasiingie katika swala hali ya kuwa wamelewa, kuonyesha kwamba lau kama ingekuwa wako nje ya swala, hawapo katika ibada ya swala, endeleeni na kunywa pombe zenu, sawa. Uharamu ulikuja hapa kwanza mwanzo mwanzo, alafu baada ya pale Allah tabaraka wa taala akaja kuiharamisha mutlaqan katika hali yoyote itakapokuwa, ima ipo katika swala au nje ya swala, inakuwa pombe ni haramu, na uharamu ikawa umesimama ila yaum alqiyama. Pombe ni haramu kwa hali yoyote itakapokuwa.
Lakini hii ilikuwa ni mwanzo mwanzo kuharamisha Qur'an. La taqrabu salata wa antum sukara, na msikurubie swala na wala kusimama kuielekea swala na hali ya kuwa nyinyi ni walevi. Hata taalamu ma taqulun, mpaka mjue yale ambayo mnayoyasema. Wala junuban, na wala hali ya kuwa mna janaba. Manake msiswali hali ya kuwa mna janaba. Wala junuban, na wala msiswali hali ya kuwa mna janaba. Manake wala taqrabu salata wa antum junub, na wala msikurubie swala na hali ya kuwa nyinyi mna janaba. Illa abiri sabili, isipokuwa wale wenye kuvuka njia. Sababu alikuwa milango ya nyumba za masahaba ilikuwa zinaelekea msikiti. Manake ili mtu afike nyumbani kwake lazima apite msikiti alafu ndio aingie nyumbani kwake. Baadhi ya nyumba za masahaba zilikuwa ziko hivyo. Kwa sawa eh? Ndipo Allah tabaraka wa taala anasema wala junuban, na wala msikurubie swala hali ya kuwa mna janaba, illa abiri sabili, isipokuwa wale wapita njia. Ikiwa labda wanapita njia tu, sawa, mtu ana janaba lakini apita njia ile ende chooni huko kwenda kuweza kufanyaje, kuoga, hapo anaruhusiwa apite njia, haina shida. Hata takatasilu, mpaka muoge. Sawa. Wala taqrabu salata fi hali aljanaba, na wala msikurubie swala katika hali ya janaba. Wala taqrabu mawadhi'aha, na wala msikurubie katika zile sehemu zake, wa hiya almasajid, na hizo sehemu za swala ni misikitini. Illa man kana minkum mujtazan, isipokuwa yule ambaye atakayekuwa miongoni mwenu ni mwenye kuvuka, min babin ila babi, kutoka katika mlango fulani kwenda katika mlango mwingine, anavuka tu, yapita, yani mpita njia. Hatta takatasilu hatta tatatahharu, mpaka mjitoharishe. Wa in kuntum mardha, na mkiwa nyinyi ni wagonjwa, sawa, la taqdiruna ma'ahu, kwamba hamuwezi pamoja na ugonjwa huu, ala istimali alma, juu ya kuweza kuyatumia maji. Na ni mtu ni mgonjwa hawezi kutumia maji, kama atatumia maji atamdhuru, ndio anachokusudia Allah. Wa in kuntum mardha, na ikiwa nyinyi ni wagonjwa, jamu maridh, au ala safarin, au ikiwa nyinyi ni mpo safarini, manake mpo katika hali ya safari. Au jaa ahadun minkum min alghaid, au amekuja yoyote, au amekuja mmoja wenu min alghaid, kutoka chooni. Au lamastumun nisa, au mmekutana na wanawake. Almulamasa hapa ni kinayatu an aljimaa. Au lamastumun nisa, au mmekutana na wanawake, manake mmewaingilia mkawa mna janaba. Falam tajidu ma'an, na msipate maji ya kujitaharishia. Fatayammamu sa'idan tayyiba, bas ukusudieni mchanga uliotahara. Tayyiba bimaana tahiran, sawa. Ukusudieni mchanga uliotahara, ay turaban tahira, mchanga uliotahara. Shekh wangu anasema au jaa ahadu minkum min alghait, au aliyokuja yoyote miongoni mwenu kutoka chooni, au jama'tum nisa, au mkakutana na wanawake katika tendo la ndoa, falam tajidu ma'an, na wala msipate maji, litaharati, kwa ajili ya kujitaharisha kutokana na hiyo hadathi mliokuwa nayo, kwa sababu pana hadathi ndogo na kubwa humu ndani, zote zimetajwa. Sawa. Faqsudu turaban tahira, basi ukusudieni mchanga uliotahara. Haya ndio masala tayammum ambayo yaqumu maqama alma. Atayammum yaqumu maqama alma, tayammum inasimama mahali pa maji, na tayammum ni tahara, sawasawa, tahara ambayo iliyokamilika, iliyotimia, kama vile maji. Famsahu biwujuhikum, basi pakeni biwujuhikum, katika nyuso zenu, wa aidikum, na mikono yenu, kutokana na mchanga huo, kutokana na huo mchanga. Maana kule kutayammum ni katika uso na mikono tu, kwa sawa. Ay famsahu biwujuhikum wa aydikum minhu, ay min dhalika, kutokana na huo as-sa'id, mchanga huo at-tayyib, uliokuwa tahara. Inna Allaha kana afuwan ghafura, hakika Allah awe afuwan, ni mwenye kusamehe, ghafura, mwingi wa kusamehe. Inna Allah, hakika Allah kana, hakuacha kuwa afuwan, sawa, ni mwenye kusamehe, ghafuran, mwingi wa msamaha. Tuko sawa? Ndio. Alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab, hivi hujui ewe Muhammad wale ambao waliopewa sehemu ya elimu katika kitabu. Yashtaruna dhalalata, sasa wanauchagua upotevu. Wayuriduna an tadhillu sabil, na wanataka mpotee nyinyi katika njia sawa sawa, ambao ni Mayahudi hao na Manasara.
Alam tara, hivi ujue Muhammad, ila alladhina utu nasiban min alkitab, kwa wale ambao waliopewa sehemu ya ujuzi katika kitabu, na kitabu hapa ni Taurati ya jamaa. Yashtaruna dhalala, manake wanachagua upotevu, wanabadilisha upotevu, manake wanauchagua upotevu au wayuriduna an tadillu sabil, na wanataka na wanakusudia mpotee katika njia sawasawa. Ay alam ta'lam ya Muhammad, hivi ujui ewe Muhammad, sawa amra alyahudi, jambo la Mayahudi, alladhina utu haddan min alilm, ambao waliopewa wao fungu sehemu katika elimu, mimma jaahum min at-Taurat, katika vile vilivyowajia wao katika Taurati. Yastabdiluna ad-dalalata bilhuda, lakini wanataka kubadilisha, wanabadilisha sawa sawa ule upotevu badala ya uongofu. Wayatrukuna ma ladaihi min alhujaj walbarahin, na wanawacha yale ambao waliokuwapo nayo katika hoja walbarahin, na hoja vile vile zenye kufahamisha ala sidqi risalati rasul Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, juu ya kusadikisha ujumbe na utume wa mtume wetu Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake. Wayatamannawna lakum ayuha almu'minun, na wanatamani kwenu nyinyi waumini almuhtadun, an tanharifu an tariqin mustaqim, mpondoke muiwache njia inayonyooka. Mayahudi wanatamani hivi. Wayuriduna, na wanatamani, manake wanakusudia, wanataka, an tadillu sabil, manake mpotee katika njia iliyonyooka, litakunu dhalina mithlahum, ili mpate kuwa nyinyi Waislamu waumini ni wenye kupotea kama wao. Tuko sawa hapo? Naam. Subhanaka Allahumma bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk.